Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nandy.
Mandela.
Nandy bwana amepost hapa video, anaonekana anaugulia sana, anaumia sana kutolewa nywele za kwapa.
Maumivu ya kutosha. Ananyolewa. Katoto ka watu kananyolewa, kanapiga kelele.
Kidogo hii hapa hivi, hii hapa ukifanyiwa hii manake hapa ule weusi wa kopa unakuwa haupo tena ule.
Mi sijui, mi natumia njia za asili, napaka malimao manini. Sasa sijajua kama ukifanya hiyo njia unakuwa hivi.
Wewe unatumia njia?
Njia za asili, paka malimao nini, yai la bundi nini, natoka yenyewe. Kwa hiyo sisi tunatumia njia za asili zile za wazee.
Ya bwana, kuna video hapa bwana, watu wamekuja kuweka komenti zao nyingi sana na nini kwamba Nandy anadeka na nini, baada ya kuwa ameiposti anatengenezewa huu utolewaji wa kisasa nywele za kwapa. Tuangalie hiyo video chap chap.
Wanakutoa figo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema au usikute hata umii, kwamba usikute hata umii. Anajiliza tu anadeka.
Hizo ni hatari. Mtu
Sasa kwamba wewe hujui uchungu wake wewe, hebu jaribu uone ni baraa.
hizo ni hatari. Lazima yani hapo maumivu ni ya kufikia yako nje nje. Kwa hiyo hapo anasikilizia maumivu ya kutosha na sio kama
Sasa kwamba uwe unafanya ile hot waxing, sio ya moto sana, inakuwa afadhali kidogo. Kwa sababu kwamba hapana, inauma jamani, sio kidogo. Hata mimi sitarudia tena, nijidanganyaga kufanya hii kitu.
kwa akasema kwamba potelea mbali. Kwani nikiache na kuaje? Tumia hata kiwembe.
Kwa sababu kwamba inauma sana, na kama ndo mara yako ya kwanza ndio kabisa wewe uvutwe nywele nyingi hivyo kwa wakati mmoja, hautaumia. Kwa sababu kwamba inauma, sijawahi ona hapo kwa pani bado huku jamani, kwamba hapo kwa pani bado huku jamani, mimi ndo kelele, afadhali yeye.
Okay.
Bado huku wapi?
Huko sehemu za siri. Kwa hiyo na penyewe ni ndo zaidi ya hapo maumivu.
Kwa sababu kwamba we jaribu uone. Kwa sababu kwamba anajifanyisha tu ili bidinasi amwambie pole mama, mapenzi.
Kwa hapo Nandy unajua hapo alikuwa unakuta alikuwa yeye kama yeye kama alivyozaliwa anatengenezwa yani mwili wote. Aende kwa mpenzi wake akiwa msafi. Ya unajua
Kwa sababu kwamba inauma hiyo, asikwambie mtu. Mimi nimenunua ninayo, nilijifanyia mara moja tu nikaapa sitarudia tena.
maisha yake yote. Sasa maisha yake lazima inapoa, panapoa, lakini maumivu sio kwamba inakaa hivyo hivyo labda hata wiki nzima, mwezi, hapana. Ni baada ya dakika ngapi unakaa sawa.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwamba hazitaota tena au angoma lazima ijikubali.
Lazima kawaida ziote zenyewe zipo pale pale.
Kwa sababu kwamba we inauma balaa, we chukua pasta tu ujibandikie huku una nywele alafu bandua kama hivyo uone utamu wake. Sasa hiyo ni maski, ina gundi matata zaidi ya plasta. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba jamani, njaa mbaya jamani, kwenda kuku kwa sababu kwamba wanasema kwamba vitu vingine sio vya kuona sisi waja, mambo mengine yanatakiwa yakomee huko huko jamani. Kinao ni mastaa, kila kitu lazima wajuze,
Vitu vyao lazima walete Instagram watu nyie muone mashabiki.
kasoro tu kwenda chooni.
Hivyo ndo kidogo inakuwa ni aibu.
Lakini Wema aliingia bafuni akamaliza sijui kujisaidia, akapiga picha, watu wakasema oh, kio kichafu. Unakumbukaga Wema alipigaga vivi picha sijui kwa toilet
Nani ilikuwa ni kioo, wakasema kioo kichafu mara manani zimekaa ovyo ovyo, si ni nini, mambo ni mengi sana.
mara 6 sijui.
Ili maisha unakuwa unafuatiliwa basi utafikiri yani
Anasema sasa leo unakuwa unaziweza za nini?
yes kapost tu kama kawaida. Unajua kila mtu ana maisha yake. Mimi naamini mtu anayekosoa mwenzake kwamba mchafu wewe, yani yeye ukienda hata kwake basi inakuwa ni hatari mno.
Ndio square.
Lakini ndio mtu wa kwanza kwa anamkosoa mwenzake, mchafu wewe, si nini, haujijali, si mwanamke gani wewe, star.
Lakini wewe ndo basi mpaka mavyombo yako kwenye kitanda. Mabakuli watoto wamekula kitandani hapo, kwenye sofa nini kila kitu. Mambo yako ovyo ovyo.
Kwa sababu kwamba nchi hii ina watu wa ovyo sana. Nini sasa hiki? Unasema kwamba tunaotumia topaz tujuane hapa. Kupigia sasa kwamba bilinasi hamtoagi. Sasa kwamba na kule kwa tena kule kwa Fanta na Mirinda na kuaje.
Kwa nani?
Tena kule kwa Fanta na Mirinda na kuaje. Ni wajinga.
Tanzania yetu nchi ya ajabu sana na mambo yake. Pole kwa Fanta na Mirinda.
Sasa kwamba muoga jamani, ila waxing inauma sana ise, asikwambie mtu, mimi naijua sana. Pole NANDY. Kwa sababu kwamba mimi nilijaribu siku moja sikumaliza, nilishindwa. Kwa sababu kwamba mimi huwa na waxi na namaliza tena mimi mpaka cha chini, acha kabisa, ila unakaa sana huwa hazioti mapema.
Okay. Inachukua muda.
Hapa sasa mimi mpaka za chini. Kwa sababu kwamba hongera sana, mimi ilishanishinda lakini. Kuna saa kwamba inauma sana. Kwa sababu kwamba inauma sana ise. Lakini kama bwana wako amesha kuzoea hivyo, hauna haja hata kujiumiza sana eti.
Kwa nini?
Labda tu za kopana nini, lakini kule sehemu nyeti unajua kizi.
Soko ndo sehemu sensitive nitakiwa ufanyiwe hivyo, yani fanyiwe waxing.
Kuna wanawake wengine wameolewa, nasikia ukiolewa unaacha kujijali mtu.
Hapana, sasa hapo ndo unajikuta sasa hapo unawadanganya wadada. Hapana, inabidi unapoolewa ndo ujijali zaidi ya ulivyokuwa mwanzoni kabla hujaolewa. Kwa sababu mwanaume wako anapotoka kaenda sehemu nyingine akamkuta mwanamke msafi tofauti na wewe, anasema huyu ndo mwanamke sahihi kwangu, yule mwanamke ajijali, ajifanye nini, amechaniza tu kila sehemu yuko ovyo ovyo. Kwa mwanamke unapoolewa ndio utakiwa uzidishe usafi zaidi ya jinsi ulivyokuwa, lakini ukijiachaniza basi ujue unajizidi kujipunguzia max. Endapo mwanaume wako atachepuka tu hata siku moja aende sehemu akutane na mwanamke msafi atamsifia, na wewe ndio mwanzo wa kuachwa. Kwa hiyo unaposema akishaolewa ajiachie tu, yani inakuwa haipendezi. Haipendezi hata kidogo.
Sasa kwamba kuna mashine ndogo ya kunyolea kwa pani. Sasa kwamba haikuumizi. Yaani unajisikia burudani tu. Ninayo nauza. Kwa sababu kwamba anauza dawa ya kuondoa makomwe.
Tanzania hii. Si mtu anajifikiria nini tu yani. Hawa ni wanafunzi wa chuo shako. Hatuna ajira. Kwa tu ni kuandika vitu vya ajabu ajabu mtandaoni, mambo siku ipite. Haya bana. Asante.
Komwe sipaji la uso leo toka mbele.
Paji la uso. Wewe anauza kuondoa hiyo. Hapo anakuaje? Kama la NANDY hilo, yani hilo. Fresh.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.